Yamezungumzwa pale. Tutarudi baada ya mashauri yale ambayo yanaendelea kati ya jopo hilo la majaji, lakini kwanza tuelekee Mombasa. Familia moja mjini Mombasa inalilia haki miaka miwili baada ya kifo cha jamaa wao Kennedy Olilo Obura. Kennedy anadaiwa kuuawa muda mfupi baada ya kushiriki harusi ya rafiki yake mnamo Novemba 20 mwaka 2023. Wazazi wake wamesema juhudi zao za kutafuta haki zimekumbwa na vitisho, ushahidi kupotezwa na hakuna mshukiwa aliyekamatwa hadi kufikia sasa. Wanaharakati wa haki za kibinadamu sasa wametoa makataa ya siku 30 kwa mkurugenzi wa upelelezi wa jinai Mohamed Amin, wakionya kuwa iwapo hatua hazitachukuliwa wataandaa maandamano.
I'm bleeding inside. I'm dying slowly by slowly because of this boy of mine. Eh? So mimi nataka Mr. President, where you are, kitengo chako hichi, wafanyakazi wa DCI, sisemi wote wameoza, kuna baadhi ni watu wanafanya kazi, lakini majority of them hawataki haki ya sisi walala hoi. Hivi tunaambiwa na Ayo ambaye alikuweko, ambaye ametoka kwa hii kesi, tell that mama to move on. Mimi huwa najiuliza nita move on vipi kama sijajua kilichotokea, na hali mkiangalia kijana aliuliwa.
What is happening? We have a postmortem report clearly indicating that Kennedy was stabbed, that Kennedy was killed. And when someone dies in such a compromising, mysterious way, they cannot have killed themselves. Kennedy was stabbed, and the people who stabbed Kennedy are outside there. They were 4 people in that house. Why are these people outside there? 2 years, these people have not been arrested. The question is, why?